Na alionayo afike kwetu tuweze kumsaidia. Karibu my dear.
Asante.
Mbona tena unajishika hivi na umeshapona?
Zoezi.
Zoezi. Zoezi lilikuwa gumu eh? Karibu sana. Nimefurahi. Unajua mtu kutoka Marekani ni mbali.
Sana.
Na ni kama sisi tunavyotoka hapa tunaenda India kutafuta matibabu. Kwanza ilikuwaje ukatufahamu na ukafika kwetu?
Ya, mimi niliwafahamu kupitia channel zenu first. Nilikuwa nawafuatilia sana. Alafu baada hivyo Gloria naye akawa ameniunganisha hivyo hivyo.
Wakala wetu.
Wakala wenu akawa ameniambia hapana, kulingana na tatizo lako muone tu Flora atakusaidia. Yeah. Na hapo nilikuwa nimechukua hatua
Na ukafunga safari. Unajua Marekani ni mbali sana.
Sana.
Eh? Na umefunga safari, umethubutu, umekuja mpaka kwetu. Tumekusaidia na huduma ya afya ambayo haiwezi kufikia hata ile tiketi uliyokata. Tumetumia hela kidogo tofauti na gharama uliyojia nayo huko Tanzania.
Yeah.
Hebu nikuulize, usiseme vyote, sema tu vichache vilivyokuwa vinakusumbua ambavyo ukasema hapana, ninaiacha familia yangu na mkimbilia Flora.
Mimi kwa mwili wangu nilikuwa na matatizo mawili makubwa. Moja ni tatizo la mgongo. Mbili ni tatizo lilikuwa kwenye kizazi. Na hayo niliona sio mepesi, acha nikimbie huko huko kwenye nasikia anatibika, nende nikatibiwe huko huko. Na ndio ilikuwa chanzo na sababu ya kupanda ndege na kuja kutafuta matibabu huko.
Ya, Riziki. Mi nasema mara nyingi nasema hivi, nikishampokea mgonjwa kabla sijaanza kumhudumia, cha kwanza ninamuombea. Kwa sababu siwezi kumuuliza wewe ni dini gani. Mimi ninaomba kwa vyovyote vile huduma inayotoka kwangu na zile habo zinazotoka kwangu kuja kwako zinafanya kazi zaidi kwa sababu zinakuwa na maombi. Mgongo, changamoto ilikuwa ni nini na ilianza lini?
Mgongo wangu una muda mrefu sana, niseme una miaka. Ni miaka sio chini ya miaka 15 ama miaka 10 na zaidi nafikiri ni hivyo. Mgongo ulikuwa unaniuma sana. Siwezi nikaokota kitu chini na nimepita kumengi sana, lakini nashukuru Mungu. Wiki moja niko Mwanza, lakini najisikia kama vile nimepona.
Ni nini ulikuwa huwezi kufanya kabla tujaanza sisi mazoezi yetu na sasa unafanya?
Kama vile kuinama kuokota kitu chini.
Ulikuwa huwezi.
Kunyanyua kitu kizito. Siwezi nikanyanyua. Nikinyanyua naumia.
Eti witi.
Kwa sababu ya maumivu makali.
Kwa sababu ya maumivu makali. Asante kwanza kwa kuja kutoka Iringa mpaka umefika Dar es Salaam. Tumefurahi, tumeanza kukuhudumia, lakini leo naona unatembea mwenyewe. Niambie basi kitu nifurahi.
Leo najisikia nafuu.
Kwani ulikuwa huwezi kufanya nini ambacho sana leo unajaribu kukifanya yale maumivu?
Nilikuwa siwezi kusimama kama hivi. Pia nikikaa chini hapo, ninavyonyanyuka mgongo ulikuwa unagoma kukunjuka. Ehe. Ukiukunjua kwa nguvu unasikia maumivu makali sana. Alafu unapojaribu kwamba utembee unakuwa na maumivu makali sana. Halafu na miguu inakufa ganzi. Kwa hiyo hapo itakulazimu tu kwa vyovyote ukae chini. Ndio ilikuwa hivyo.
Wase, ya, na kabla haujaja kwetu ulipita sehemu gani kujaribu kuangalia kama unaweza kupata huduma ya kuondosha yale maumivu?
Hospitali manake.
Yeah, hospitali, sehemu nyingine kama kwetu pia.
Ambapo nimetibiwa. Nimetibiwa. Lakini maumivu hayakupungua. Ila nilivyofika hapa leo na siku ya 4 naona maumivu yamepungua. Japo maumivu hayajaisha yote, lakini yamepungua, sio sawa na vile ambavyo nilivyokuja.
Na sio sawa na vile ambavyo ulikuwa ukiwa kule Iringa.
Ndio.
Ninakupenda sana Witi, na unajua nakupenda kwa sababu gani? Kwa sababu unazingatia matibabu. Hapa anaanuka vitunguu saumu kama pilao. Yaani ushaona pilao alafu imewekwa vitunguu saumu, ndo ngozi yake inavotoa harufu ya vitunguu saumu. Lakini anakwambia vyovyote vile nitatumia tu ili mradi mimi niweze kupona. Twende kwenye mashine wasituzoe.
Amen. Twende zetu.
Twende zetu. Niko na binti Eliza. Eliza ametokea Kigoma kama nilivyowaambia, na Eliza anaposoma atatuambia, lakini pia atatuambia alikuwa na hali gani wakati anakuja kwetu na ni nani alimwelekeza kuja kwetu. Eliza tunazungumza naye
Ili iwe kwa watoto wengine wenye changamoto kama ya Eliza, lakini wazazi bado hawajali, yawezekana, au pia wazazi hawajajua ni wapi waende waweze kupata suluhisho. Eliza, umeng'aa uso, nilikupa hii eh?
Ndio.
Ndio imekufanya umekuwa hata wewe mwenyewe ukijiangalia kwenye kioo eh?
Ndio.
Au ni kwa sababu umepona na hiyo inachangia, si ndio? Okay, Eliza, wewe unaitwa Elizabeth nani?
Kwa majina naitwa Elizabeth John, natokea Kigoma, nasoma shule ya Mount Carmel Girls iliyopo Kigoma.
Sister wenu mkuu anaitwa nani?
Sister wetu mkuu anaitwa Sister Teres.
Niliongea naye kwenye simu, dada anaongea sijui ni Kiswahili cha Kihindi kile. Eliza matibabu apumzike, tunasikitika, anaumwa sana. Yaani akikasirika anakuwa mkali. Ehe, Eliza, mimi nataka unihadithie historia ya maisha yako mpaka umefika kwetu. Wewe ni mtoto wangapi kwenu?
Mimi ni mtoto wa pili kwenye familia yetu.
Kwa nani na nani?
Wa kwanza anaitwa Mary John, wa pili ni mimi ambaye naitwa Elizabeth John, wa tatu anaitwa Matthew John, wa nne anaitwa Efrasia John.
Efrasia, yule mdogo mdogo alikuja na mama.
Ndio.
Hebu niambie, ilikuwaje mpaka ukafika kwetu? Ulishapita wapi? Usitaje majina ya zile hospitali ulizoenda, taja tu nilishaenda hospitali nyingi, kama ni 5, kama ni 6, mpaka umefika kwetu. Ilikuwaje na ulikuwa unapitia changamoto gani?
Hospitali nilizopita ni nyingi, ni idadi yake zinaweza zikafika hata 4 ambazo nilipita, zilikuwa nyingi. Lakini baada ya kufika form 1 mwezi wa 4 I think, wazazi walipata namba wakati bado tukiwa tuko shule. Niliporudi mwezi wa 6, hali ilikuwa mbaya. Wazazi wakawa wamesema ikifika mwezi wa 9 tunaweza tukaja huku hospitali. Ilipofika mwezi wa 9 tulikuwa tumefunga likizo
ambao ndio huu sasa mwezi huu.
Mwezi huu hapa. Tumefunga likizo za wiki 2. Ndio nikawa nimesafiri kutoka Kigoma kuja huku.
Hebu unakumbuka siku ya kwanza wakati naanza kukuona kuuliza maswali ukawa unalia, nakwambia uamini kama utapona, unasema nimeshazunguka sana, nimekata tamaa. Kwa nini ulikuwa unalia sasa?
At the first time nilikuwa na huzuni sana na pia nilikuwa na furaha kwa sababu aliyenihudumia nilikuwa na shauku sana kumuona since I was young, na namshukuru kwa alivyofanya kwa nafasi yake.
Waliopita madaktari wengine.
Ndio. Na wengine walivyofanya. Hata hapa nilipofika alinihudumia toka nilipofika siku ya kwanza.
Mimi nilikuwa na changamoto kwanza ya kuhangaika mara ya kwanza mgongo, nina miaka kama 10 ninahangaika na huu mgongo. Nimezunguka sana Bugando mpaka Muhimbili. Lakini kuna siku moja nilikuwa naangalia kwenye TV, kwenye Channel 10, nikawa nimeona tangazo la Flora. Nikabidi nichukue namba, nikawa nimewapigia simu. Nilivyowapigia simu ndo wakaniambia hebu njoo tujaribu kuweze kuona shida ni nini. Nimekuja hapa wakagundua shida iko kwenye uti wa mgongo pamoja na uric acid. Kwa kweli mpaka leo nina siku ya 7. Nimepata matibabu ya kutumia mashine pamoja na hizi dawa zilizoko hapa pembeni. Zimenisaidia sana mpaka saizi najisikia kwa kweli kwa ndani ya siku 7 kuna mabadiliko makubwa sana.